Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Another time, another story, ikiwa leo ni Novemba 22, 2023. Karibu sana kwenye Sport Info na kuibia zile taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram na kuletea kupitia YouTube channel yetu. Pointi ya msingi, subscribe kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha JR Mtita TV, ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupatia vizuri sana habari zao. Leo trending kwenye mitandao anaikamata Dar es Salaam Young Africans. Imekuwa siku ambayo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wana furaha kubwa sana kutokana na New Kit 2023-24 au uzi mpya msimu wa 2023-24 kimataifa ukiwa umetoka. Walianza kuweka tease au kututease kabla ya uzi kutoka wiki hii yote. Sheria Ngowi ambaye ni mbunifu wa mavazi lakini pia ndio ambaye anatengeneza jezi za Dar es Salaam Young Africans au anabuni, alikuwa anaweka tease akisema kwamba wiki hii haitaisha, jezi zitakuwa tayari. Leo zimetoka, lakini walisema jana saa 7 usiku ndipo ambapo jezi itatoka. I mean ni leo ilikuwa ni saa 7 usiku kwa sababu siku tayari ilikuwa imeshapinduka, lakini hawakuachia wazi na hawakuposti chochote. Watu bwana walikesha, mabando yaliwekwa siku ya jana kwa ajili ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu mashabiki wanajua Yanga kwenye kutengeneza issue, kwenye kutrendi, kwenye social media wako vizuri sana kwenye kucreate. Sasa leo bwana Simba Sports Club wakatupiga na kitu kizito sana. Mchana majira ya saa 7 hivyo wakaachia uzi wa 2023-24 kwenye mashindano ya kimataifa, Mo Extra akiwa anakaa kama mdhamini, ikiwa mara kadhaa tumeona Simba anatumia Visit Tanzania wakiwa wanatangaza utalii, lakini awamu hii wameweka Mo Extra, ameenda kibiashara zaidi. Dar es Salaam Young Africans majira saa 9:30 waka announce kwamba wanaachia uzi mpya wa kimataifa 23-24 utaenda kutumika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo takriban miaka 25 Yanga haikufika hatua hii. Yaani mara ya mwisho ni 1998. Sasa amefika, tulitarajia tu mambo yatakuwa makubwa. Jezi zote za timu mbili kongwe hapa Tanzania, East Africa, Yanga na Simba zimetoka leo. Lakini headlines, vichwa vya habari trending, anakamata Dar es Salaam Young Africans. Imekuwa kama jezi ya Simba imezimwa hivi kwenye mitandao, au mimi ndo nakiona iko kitu ukioni? Kama vipi, hebu niandikie kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ikafanya nipite katika mitandao ya kijamii niweze kufahamu nini ambacho kimeandikwa na wadau wa soka mbalimbali ambao nao wameziona hizi jezi za Dar es Salaam Young Africans siku ya leo. Moja kwa moja mpaka kwenye akaunti ya Instagram ya mchambuzi wa soka kutoka kituo cha radio na TV EFM na ETV, Bin Kazumari Jemedari Saidi, mwenyewe anajiita The Voice of the Voiceless. Huyu bwana mara nyingi tumeona akiwa anaponda Dar es Salaam Young Africans na jina ambalo amebatiza ni Taga Gongowazi. Huyu ni hasimu mkubwa sana wa Haji Sunday Manara. Nikasema nikaangalie leo vipi, kwa sababu masaa kadhaa aliyopita aliposti uzi wa Simba akaandika mnyama amezindua mtoko wa Champions League, jezi maalum kwa watu maalum, na akasema zinapatikana kwenye maduka yote ya Sandaland the only one kwa bei ambazo tajwa pale 32,000, 40,000, zote zinapatikana zikiwa zimezinduliwa. Lakini Dar es Salaam Young Africans walivyokuja kutoa uzi wao hawakusita kuposti kwanza ile video ambayo ubunifu uliofanyika na idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans, akisifia akisema kwamba gongowazi kwenye swala la jezi, akimaanisha gongowazi ni Dar es Salaam Young Africans, wana standard yao kwenye hii nchi. Kifupi wameshindikana, hakuna timu inayofikia standard yake. Digital department yao pia wanajua kwenda na mdundo. Big up Gongowazi, you are the best on this, akiwa ameweka vimikono fulani hivi kama kuweza kuwasifia Gongowazi. Leo bwana Jemedari Saidi amenyoosha mikono kwa Young Africans, lakini hakuishia hapo bwana, akaendelea kuposti jezi ya kijani ambayo kwenye graphics pale au artwork anaonekana Clement Mzize au Walid Mzize akisema kwamba classy.
Akiweza pia kuisifia jezi hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ya kijani. Baadaye tena akaposti jezi ya njano ambapo tunamuona Skudu Makudubela kwenye artwork yake New Kit ya 2023 akisema kwamba ubaya ubaya tu, gongo wazi wametoka na panga. Yani baada ya kimaanisha Simba wao ya kutoa jezi leo mchana, Dar es Salaam Young Africans kama wamepanic hivi, wametoka na panga, yani kwamba anajibu mashambulizi. Mbunifu wa jezi za gongo wazi hapa kaua pia, kafanya ubaya wa hali ya juu, dadeki zake, uchanganyaji wa nyeusi na njano imenoga vibaya sana. Huyu ni Jemedari Saidi akiweza kuwasifia leo Dar es Salaam Young Africans. Hebu wewe kwa upande wako niambie ni uzi gani wa Dar es Salaam Young Africans umekukosha vibaya? Lakini kwa upande wa Simba Sports Club na tena upande wa Dar es Salaam Young Africans, nani ambaye ametoa jezi kali? Nani ambaye anapaswa apewe pongezi kwenye hili? Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Bwana, tunapewa nguvu kubwa sana sana na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. KD Car Accessories wanauza vifaa bomba kabisa vya magari classic, na leo hii wana taa bomba kabisa zinaitwa LED Power Light. Hizo bwana taa hata kwenye maji zinawaka, lakini pia haziharibiki. Ukipita kwenye page yetu ya Instagram au page yao ya Instagram KD Car Accessories ambayo ni k.d_car_accessories, utaona hiyo taa ikiwa inajaribiwa kwenye maji kabisa na inawaka. Wakati wa mvua kama huu tunafahamu madimbwi kwenye barabara yanakuwa ni mengi sana, basi kama hata gari tazama, taa haitakuwa na madhara yoyote au haitaathiriwa na kitu chochote. Inapatikana tu pale KD Car Accessories na kwenye box imeandikwa kabisa KD. Lakini pia wana mziki wa magari unaitwa KD Base, yani wana bidhaa bomba kabisa. KD Base muziki wake uko vizuri, umechujwa, sound poa sana. Mbali na hapo, Android radio za magari size zote, carpet za magari, wana design na kushonea seat cover za magari, air fresh za magari zote zinapatikana pale na vifaa vyote bomba vya magari kutoka KD Car Accessories. Wafuate kupitia akaunti yao ya Instagram kwa jina la k.d_car_accessories. Nunua gari yako leo kutoka nje, Japan, German, then au hata kwa mtu, halafu kazi ya kubadilisha muonekano wa gari yako waachie KD Car Accessories. Hakika hawa ndio matajiri wa vifaa vya magari bomba kutoka hapa town. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?